Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nipo Nzega mkoani Tabora, hapa ambako balaa limenipata mimi. Mimi nimeshutumiwa kwa tuhuma za uongo kwamba nimemwibia simu mmoja wa abiria ambaye nilimsaidia kufika kwenye gari. Binti mmoja shombe shombe hivi. Nimewekwa kituo cha polisi tangu mapema asubuhi mpaka majira haya ya saa 6. Tena baada ya kupokea kichapo na mateso ya hali ya juu, mimi naamua kukiri uongo kwamba kweli niliiba simu. Nimewapeleka mpaka stendi pale kwenye kijiwe cha wapiga debe, lakini dakika chache kabla sijafanya hivyo, wanatokea wale wanaonishutumu mimi. Tunarudi kituoni, ninaachiwa na kupewa vitu vyangu. Nikiwa njiani, nikiwa sijui hili wala lile, yule mwanamke ananikimbilia na gari, alafu ananieleza hapa kile ambacho kilitokea, kwamba simu yake aliipata kwenye gari, na anakiri wazi kwamba hakuibiwa simu, ila yalifanyika makosa kunihisi kwamba mimi nimeiba simu. Hapa ndio amepambana kuniomba msamaha. Msamaha ameshaniomba, sasa nini kuning'ang'ania zaidi tuonane? Mimi hicho ndo nachokikataa.
Sikia nikwambie kitu we dada, au nijui wala sikujui. Wewe ukimwona mtu mchafu ni umasikini tu ambao unamkabili mamangu. Haimaanishi kwamba kila mtu aliye kama mimi hivi eti yeye ni mwizi. Wewe unajua mimi ni mateso kiasi gani umenisababishia pale polisi? Unajua jinsi gani nimeumia mimi kwa sababu ya shutuma zako tu. Sasa eti ukaniombe msamaha, ukaniombe msamaha gani? Si umeshaniomba hapa inatosha. Wewe nenda zako bwana.
Hapana kaka, sikia.
Ah, mbona unazidi kuongea, unazidi kuja huku? Alafu mbona yule jamaa ako kule ameshuka kwenye gari? Mbona ameshuka kwenye gari?
Ah, yeye hata hafanyi kitu. Wewe nani? Shaib. Shaib. Rudi kwenye gari.
Sikia we dada, hebu kweni na ubinadamu kidogo basi jamani. Si mtu umesema umeipata? Basi mimi nimekusamehe, wewe nenda.
Amna kakaangu, na
Mbona unazidi kusogea dada? Alafu ngoja, hujatuma watu wengine waje nizunguke huko nyuma. Usije kuona nipigishe story hapa alafu watu wananizubaisha.
Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Mimi moyoni nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu usalama wangu, na kwa kweli sikuiona nia ya dhati au nia njema ya huyu binti. Kwa hiyo kadiri alivyokuwa anasisitiza tukaribiane, ndivyo alivyonitisha zaidi. Mwisho wa siku mimi nikafanya maamuzi baada ya kukubaliana na ule usemi wa wachimbaji kule machimboni kwamba wasiwasi ndio akili mpendwa. Kwa hivyo aliponikaribia zaidi, niligeuka nikapotelea kwenye ukuta wa nyuma hapa ofisi ya mkuu wa wilaya, nikakimbia. Yule dada akaita huku akitokezea upande huo wa nyuma, lakini mimi Nilikuwa hatua nyingi sana, nikamwacha akiwa amezubaa mahala pale. Hakuwa na kitu kingine cha kufanya kwa kweli. Kunikimbiza asingeweza. Labda ambacho angeweza ni kupiga kelele za mwizi tu, lakini pia wala hakufanya hivyo. Basi mimi nikatembea, nikakatiza mitaa kwa kufanya mizunguko isiyo nyoofu hapa, ili kama watanifuatilia wasinipate kamwe. Naposema mizunguko isiyo nyoofu ni kanuni ile ile niliyowahi kukusimulia kwamba ukiwa unafukuzwa ama unamkimbia adui, usiende mbele kwa mstari ulionyooka. Wewe kunja kadiri inavyowezekana kona nyingi, alafu geuka, rudi ulipotoka kwa njia nyingine. Ikiwezekana rudi mpaka eneo la tukio. Hiki ndio nilichokifanya hapa. Nikageuka na kurejea nyuma, nikavuka barabara, nikajipata nyuma ya halmashauri ya mji wa Nzega. Nikavuruga mitaa, nikajikuta mbele ya hospitali ya wilaya, alafu mara kwenye soko moja hivi, sijui ni soko gani lile. Nilipoenda mbele zaidi, nikajikuta natokezea mbele ya barabara ambayo ukivuka kidogo upande wa pili ndipo ilipo stendi ya Nzega, hapa katikati kabisa ya mji wa Nzega. Nilipoiona stendi nikasema oho, nikarudi zangu nyuma, maana nilikuwa bado sijapanga kufika stendi mimi. Nikarudi nyuma, nikabana mahala fulani hivi, alafu nikaketi kwa utulivu, nikajituliza na kuwaza kwa kina kitu gani cha kufanya tena. Maana hapa kambi ilishaharibika na tayari maisha yangu yalishajaa taharuki kubwa sana. Kwanza hata masela wale wasingenipokea tena, maana walikuwa na wasiwasi na uaminifu wangu. Pili, hata mimi nisingefanya kazi hapa kwa uhuru tena, maana sikuwa najua nini nia ya yule dada na wale polisi. Alafu hata siku nyingine likitokea zali hapa, wa kwanza kufikiriwa nitakuwa ni mimi. Haijalishi kwamba nina hatia ama sikuwa na hatia. Kwa hivyo nikafikiria kuondoka katika eneo hili mara moja, maana ilikuwa ni bora mara 100 nikarudi nyumbani kwetu Sikonge kule kijijini cha Butwa, niende nikaaibike na umasikini wangu kuliko kuishia jela kwa makosa nisiyoyajua. Nilipokubaliana na wazo hilo, nikachukua hatua niende pale kwenye kijiwe cha wapiga debe. Hapa nilitaka mambo mawili yatokee. Kwanza, moja, wajue kwamba mimi sio mwizi kama walivyoanza kuamini, na tena wajue kwamba nimeachiwa huru kama uthibitisho kwamba mimi sikuchukua ile simu. Jambo la pili ambalo limenileta hapa ilikuwa ni kama kuna vitu vyangu vyovyote vilivyobaki hapa, basi nivichukue. Maana nakumbuka mara ya mwisho yule askari alimwagamwaga vitu chini. Sitaki kuamini kwamba aliviokota vyote vile. Lakini kwa kuwa nilishaamua kwamba sasa safari ya kwenda Tabora imeiva, na hapa stendi kuna viaisi muda wote vinafanya kazi ya kwenda Tabora, Nzega na Vinoa pia, nikaona kwa hali jinsi nilionayo hivi, sitaki kwenda kumshtua mama. Najua kwamba kweli mfukoni sina kitu, lakini basi nisiende nikiwa nimechakaa kiasi hiki. Isitoshe pale pia mimi niko na mpenzi wangu pale Sikonge, na ile heshima ambayo tayari nimeijenga kwenye kile kijiji na maeneo yale, wanajua ni kijana mmoja mstaarabu msafi. Basi sikutaka kuipoteza kiurahisi. Basi nilipotoka hapa nikarudi nyuma tu kama narudi kule sokoni. Upande wa kushoto nilikuwa nimeiona saluni moja hivi, nikaingia pale nikanyoa, maliza hapo nikamwomba maji yule mwamba yule, nikanawa, nikajipaka mafuta yangu mgando pale Vaseline. Wakati ule ulikuwa kuna mafuta fulani yanaitwa Podoa, nikajipaka yale Podoa. Hii pia nilikuwa nataka pia kuwaaminisha hata wale waliokuwa wananiona mimi kwamba ni mwizi, kwamba mimi sio mwizi.
Sababu kwanza inawezekanaje mtu akaenda polisi afu akarudi zake msafi kiasi hiki? Nilipomaliza hapo safi, nimejikagua, nimebadilisha ile shati niliyokuwa nimevaa, nikavaa t-shirt nyingine pale na nikachukua na jinsi nyingine nikavaa, nikarudi zangu paka pale stendi. Wale jamaa wakaanza kushangaa,
Mwamba. Oya. Sadam. Sadam. Njoo muone mwamba. Afu mbona mwamba mimi sielewi? Afu wewe jamaa wewe. Wewe ufanyi kazi usalama wa taifa. Oya Sadam, mwamba amerudi, mwamba amerudi.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Yaani kila mtu akuamini kwa zile mbilinge mbilinge zilizokuwepo pale stendi asubuhi, mbilinge mbilinge nilizokuja nazo hapo na polisi baadaye. Alafu narudi nimevaa viatu vizuri, nimepiga jinsi yangu na mkanda, alafu na tisheti na kibegi changu nimeweka mgongoni, huku nimenyua nimependeza. Hata kama ungekuwa wewe usingeamini kwamba mtu huyu ametoka kwenye shida bwana. Na mkono wangu uliokuwa umeumia nikajitahidi muda wote niuweke kwenye mfuko ili wasije kuona kwamba jamaa alipata shida sana. Walipokuja tu Sadamu akaniambia, Mwamba, yule dada anakutafuta kichizi. Kwani umetoroka au imekuwaje? Nikasema alikuja na hapa. Akasema yeye amekuja na namba yake ameacha hapa. Sasa kumbe mara ya mwisho mimi nilipoachana na yule dada pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mimi nikakimbia hivi. Yeye nadhani akanitafuta tafuta akanikosa. Akaamua kuja tena mpaka hapa stendi kwa wale wapiga debe wenzangu kuulizia kuhusiana na wapi ninaishi na namna gani anaweza kunipata au walau kama nina namba ya simu. Yote hayo akaambulia sifuri. Huyu dada akaamua kuacha namba yake ya mawasiliano hapa. Na nadhani yule dada hakuwaeleza kitu nini kilitokea. Nadhani kwa sababu naamini Sadamu alimuuliza maswali kadhaa kwamba huyu mtu unamtafutaje wakati mmemchukua wenyewe polisi huko. Anasema yule dada akawa anamwambia tu, wewe tafadhali akija mpatie hii namba ya simu. Ndo akawa ananiuliza Sadamu, umetoroka Mwamba? Nikasema hapana. Basi yule Mwamba akaniambia namba ya simu hii hapa. Mimi wala sikuitaka ile namba, wala sikuipapatikia kwa kweli, maana sikuwa na shida naye. Nilichofanya mimi nikauliza tu hapa, oya wazee, kuna mazaga yangu mengine yote hapa ambayo nimeacha hapa kwa bahati mbaya? Wakaniambia yote yalisombwa na yule askari, na mimi nikaangalia angalia kweli pale sikuona chochote. Oya, namba ya simu hii baba, vipi?
Wewe baki nayo mwenyewe, itumie kama unataka basi, au vipi? Si nimekuambia sitaki au? Oya, gari gani inaenda Tabora sasa hivi hapo?
Basi hicho ndio ambacho mimi nilikifanya. Nikafocus kwenye kile nilichokuwa ninakiamini kwamba sasa ni muda wa kwenda Tabora. Wajomba hapa niliposema hivyo wakanigombea tena. Nikageuka kuwa abiria tena kwao. We, wakanipeleka kwenye gari moja hivi. Hii hapa inaondoka saizi. Nikaambiwa wajomba, mnajua mimi ninafanya kazi gani pia. Kwa msije mkanichomesha mabua hapa. Mimi nitaingia kwenye gari ninayojua iko tayari. Kuna gari moja ndo jamaa ananiambia, hii hapa mabaki watatu tu hapa. Kikaa hapa wengine wawili tunaondoka. Nikaingia zangu, nikaketi zangu, nikatulia. Nikatulia kama dakika 10, 20 hivi. Gari haiondoki. Kumbe wahuni wengi waliokaa hapa ndani sio wasafiri. Yaani wengi ni wapiga debe. Akiongezeka mtu unaona wanapungua wawili.
Anaongezeka mtu, anapungua watatu. Sasa mimi nikana, oya washikaji, tunaondoka saa ngapi bwana? Ah, kama vipi wewe nirudisheni hela yangu, mimi nitajua namna kitu kingine cha kufanya. Tumekaa hapa muda wote hapa, gari haitoki bwana. Wakawa wananiambia, ah, mwamba subiri bwana, sikilizia, ndo yani gari inatoka sasa hivi, yani tunahitaji tu vichwa viwili mwamba. Sasa imefika wakati mimi nimevimba, nimekasirika ile mbaya. Sitaki maelezo mengine, nataka nauli. Yaani nimejua nimekaa muda mrefu, dakika zaidi ya 45 niko kwenye gari. Gari ambayo nilikuwa naambiwa wamebaki watu watatu tu waingie. Na humu ndani walishaingia watu hao watatu, lakini gari ikapungua zaidi ya watu ambao walikuwa wanahitajika. Sasa hao watu wanaenda wapi? Ndio baadaye nagundua kwamba hapa wanaekaga boshen. Kwenye siti wanakaa watu wa stendi hapa ili waonekane kama vile gari imeshajaa. Abiria ukija unadanganywa umebaki wewe, ukiingia unashangaa watu wamepungua kidogo. Sasa nikawa sielewi tena. Nikasema kwa muda walioniweka hapa hapana. Wasinione mi boya wana, nigeni hela yangu. Nikawa napambania hela sasa pale tunabishana na yule konda. Nige langu, nige langu. Sasa na konda unajua anashindwa kutoa ile hela. Kwa sababu kwenye ile hela tayari kuna pase ilishaondoka kwa ajili ya nani? Ya mpiga debe. Sasa nimeshuka mpaka pale chini nabishana na yule konda. Nige langu. Alafu katika hali ambayo sikuitarajia nikaona nimeguswa bega kwa nyuma. Nikageuka. Nimevimba na hasira ile mbaya. Nikakutana uso kwa macho na yule mwanamke, yule shombe shombe ambaye alidai kwamba mimi nimemuibia simu hapa hapa asubuhi kwenye stendi hii. Mapigo yangu ya moyo yakafanya paa. Mungu wangu. Nikakosa hata nguvu na maamuzi ya kufanya, labda nikimbie. Nikabaki nimeduaa tu na mtazamo usoni. Nyuma ya huyu binti namuona yule mwamba, yule mpiga debe yule bwana aliyesema kwamba atanisaidia mimi hapa. Huyo huyo bwana Sadamu ambaye nilikataa kupokea namba kutoka kwake, na hii ilimaanisha kwamba yeye ndiye alimpigia simu yule mwanamke kumwambia kwamba niko hapa stendi, na labda hata alikuwa anafanya mchongo hii gari isiondoke mpaka mimi nitakapokuja kukamatwa au kitu cha namna hiyo. Nikaanza kukasirika moyoni kuona kwamba huyu mwamba kumbe ananitafuta mimi kitu huyu. Huyu anataka mimi nivae unyama ambao hajawahi kuuona kutoka kwenye maisha yake huyu. Kwa hiyo wewe bwana Sadamu, yani umekusudia nini hasa? Umekusudia nini kwenye maisha yangu?
Ah, sasa mbona unaweza kunishambulia mimi? Kwani mimi nimefanya kitu gani hapa? Mimi nimekuja tu kuangalia.
Ah, wewe umekuja tu kuangalia, si ndio? Kwa hiyo umeona ukimleta huyu demu fresh basi haya.
Tafadhali. No, no, please. No, please don't make this scene.
Ah, niache bwana, mimi si tu Yasini bwana.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Tafadhali naomba niongee nawe dakika moja tu.
Yaani kuna kitu kilikuwa kinanikaba hapa kwenye koo la hasira hapa. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa haiwezekani mimi kufanya hasira huku naitazama sura ya mwanamke huyu. Sijui alikuwa na nini au amejipaka nini usoni. Yaani nilikuwa naogopa nikimtazama hivi macho yangu naishiwa nguvu ya kusema maneno mabaya. Ndio maana muda mwingi nilikuwa natamani kuendeleza moto huku nimemtazama Sadamu. Na ndio maana nilikuwa nataka nielekeze moto kwake. Lakini yeye akanishika mkono taratibu kabisa kwa upendo wa mama. Alafu akaniongelesha kwa lugha ya Kiingereza.
Huku akichanganya na maneno ya Kiswahili. Bila shaka alikuwa ananiambia nitulie.
Please, haya, njoo huku.
Kwa haya, twende tukaongea. Alafu wewe konda wewe. Mimi nataka hela yangu, nikija hapa nataka hela yangu. Ah, alafu wewe jamaa, sasa wewe oya sister, mbona wewe unatupata sasa? Wewe unaenda wapi sasa?
No, kaka, njoo. Nashukuru kwa msaada wako. Hii hapa.
Sasa wakati mimi na huyu dada tunatoka kuelekea upande huu, naona na Sadamu naye anakuja. Nikasimama na kuanza kumfokea. Ndio dada akaingilia kati, akafungua kipochi chake, akatoa noti kadhaa, akampeza mkononi bwana Sadamu. Bila shaka haya yalikuwa ni malipo ya kazi njema aliyoifanya, kazi ya usaliti na usnichi kwa mwanaume mwenzake. Nikasogea na huyo mwanamke mpaka pembeni. Safari hii nimeshaangaza huku na huku, sijaona polisi yoyote yule. Kwa hiyo nikajua vyovyote vile ninaweza kumshinda huyu dada na nikakimbia hapo.
Afu sister, mbona unione huruma? Wewe tayari uliniambia umeshapata simu yako.
Yeah, yes, nimepata simu. Sasa hivi sijaja hapa kwa ugomvi, tafadhali.
Sasa kama sio ugomvi, kwa nini unanifuatilia hivi? Mpaka umeacha na masnitch hapa yanifuatilie. Mimi unajua naenda zangu na safiri zangu. Sasa unaponitoa huku mbali, gari ikiondoka pale.
Ah, oh no, nasafiri. So ulikuwa na plani ya kuondoka au ni mimi nimekusababisha ufanye hivyo?
Ah, we niambie kile ambacho kimekuleta.
No, please. Naona bado una hasira. I want to talk to you, please. Nahitaji kabisa tukae mahala, nizungumze na wewe, nikuombe msamaha.
Dadangu, mimi mama yangu alinifundisha tangu nikiwa mdogo kwamba mtu akikufanyia kosa msamehe hapo hapo, wala uhitaji kwenda kukaa vikao ili kumsamehe mtu. Mtu kama unamsamehe unamsamehe. Mimi nimekuelewa. Una ngoja. Unaona huo mkono wangu?
Oh my God. Umefanyaje?
Nimefanyaje? Polisi wako hawa wamenipiga, wameniumiza, na hii ni sehemu moja wapo tu. Unajua wamenipiga kiasi gani?
Ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Sasa kupunguza maneno, huyu binti kama alivyokuwa amesema awali kwamba yeye ananitafuta mimi na anatamani kukaa na mimi mahala ili walau apate nafasi ya utulivu ya kuniomba msamaha. Nadhani moyo wa binadamu wa kweli na dhati ulikuwa umemuingia huyo binti, na alitamani kabisa kwamba moyo wangu mimi uwe umetulia, uwe hauna tatizo lolote. Yaani hakutaka kusikia kabisa nimeondoka hapa huku na makwazo makwazo moyoni. Kwa akawa amenieleza kwa muhtasari kila anachotaka kusema na mimi. Lakini kwa sababu hapa stendi kila mmoja walau waliona kuna kelele zisizokuwa na faida, au labda walikuwa wanakumbuka chochote kuhusiana na mimi na huyu binti, au labda zile kelele mimi wakati namkemea Konda alafu baadaye kumkemea Sadamu zikawa zimevuta macho mengi sana ya watu. Kwa hiyo yule binti akaniambia afikiri kama hii ni sehemu nzuri mimi sisi kuzungumza. Sasa nikawa naambia basi niache niende nikadai nauli yangu, maana nilishatoa nauli, begi ninalo mgongoni hapo, wasije wakaondoka na hela yangu. Yule dada akaniambia hiyo nauli atanirudishia mimi. Sasa katikati ya hasira zangu na vurugu zangu nikawa nailazimisha akili yangu kutulia, maana nilianza kuiona pia nia njema ya huyu dada. Kikombe cha dhahabu ambacho nilikuwa nakaribia kukipiga teke. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni?
Angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the